Yeah, lakini leo sasa nitafundisha kitu kinasema kuondoa aibu. Haleluya. Ili Jumapili tu flow na ile message ya baraka za kuonekana ambazo actually kati yetu sisi wote lazima kila mmoja wetu awe na baraka za kuonekana. Unajua, nikiwapa brief kidogo mtakumbuka kwamba wakati Abraham alikuwa bado anaitwa Abraham, alikuwa na baraka za ahadi, lakini zilipotaka kubadilika ili ziwe ng'ombe, ziwe pesa, ziwe utajiri, akabadilika akaitwa Ibrahim. Haleluya. Lakini wakati Abraham alikuwa anaishi kwenye ahadi, ila tangu jina lilipo change zikaja baraka za kuonekana. Na ukisoma Mwanzo 12, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba nenda mahali utoke kwenye nchi fulani, mahali ambapo anaishi tu kwa imani, kwa ahadi na hivyo, lakini mji ambao si salama Mungu kushuka pale, akamuondoa. Kuna mahali ambapo Mungu hawezi kuruhusu baraka zako ukiwa umeketi pale pale, iwe ni kwenye pango la nyumba siku zote unasumbuana mwenye nyumba. Wakati mwingine Mungu hawezi kushusha baraka. Utafanya dua zote, utapiga magoti, utasaga magoti mpaka yatakuwa meusi, lakini Mungu hakubariki pale. Anataka ushifti uende another place, alafu pale ndipo aanze kufanya mission yake na wewe. Bwana asifiwe. Kwa wakati huo atakutunza usife. Magonjwa yanaweza kuja, mashambulizi yanaweza kuja, na wachawi wanaweza kukusumbua eneo hilo, kwa sababu tu Mungu eneo hilo ameweka ahadi, lakini hakupi vitu vya kuonekana. Lakini alipokuwa anaondoka akamwambia, sasa hata nchi unayoiendea ile niliyokuelekeza, watakao kuwepo kama majirani wakisema wewe kweli ni mtu umebarikiwa, na wao wana adapt hiyo impartation ya kubarikiwa, kwa sababu uko eneo zuri. Kuna mtaa Mungu akikuhamisha akakupeleka mtaa mwingine, au nchi akakupeleka nchi nyingine, anakufanya kuwa rafiki na watu wa muhimu. Wakati wengine wanakuhukumu, wanakutupia mashambulizi, wanasema wewe uko hivi, wanajifanya wanakujua tangu kuzaliwa kwake. Mungu eneo hilo anakuacha tu kwenye maumivu, lakini anakutoa. Akikutoa anakupeleka eneo ambalo watakuona kama mgeni, lakini kila mmoja atakuwa na saluti na wewe, maana hajui vyanzo vyako na hajui agano lako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asa kwenye baraka za ahadi unaweza kudharauliwa, unaweza kutukanwa, unaweza kuvurugwa kivyovyote, unaweza kuachwa ukatelekezewa na watoto, kwa sababu ni ahadi tu. Lakini kwenye baraka za kuonekana, manake mission ya Mungu inaanza hapo. Mnakumbuka Yakobo alikuwa ameteta na mama yake jikoni kwa sababu alikuwa anaishi baraka za ahadi. Akamwambia toka tu, nenda eneo fulani, akamwelekeza mahali pa kwenda kwa mjomba wake. Ni historia maarufu, kila mtu anaifahamu. Lakini wakati anaenda kule, alianza safari akiwa kwenye baraka za ahadi. Alipokuwa amefika area fulani wanaita Betheli, aliketi pale akalala kwa uchovu mkubwa. Mungu akampa ndoto ndani ya ahadi, akaweka vision, maono kwenye ahadi. Lakini Yakobo alikuwa hana sifa na hajabadilika hata jina, alikuwa hata hajaitwa Israeli. Israeli ni matokeo ya baraka za kuonekana. Ndio maana leo kwenye umaskini utakuwa huna sifa nzuri, kila mtu atakudharau, hata mtoto mdogo anaweza akakutukana, hasikii wakikusema vizuri. Lakini baraka sasa za kuonekana zikianza kuja, kuna jina linabadilika. Waliona huna chumba, huna kiwanja, ghafla mtaa ambao umenunua kiwanja, kuna tajiri pale, kuna tajiri pale, na wewe maskini unakuwa una kiwanja chako kidogo katikati ya matajiri. Jina lako linaanza kubadilika kwa sababu kuna baraka za kuonekana. Sasa hii tutaenda nayo Jumapili, lakini nimalize kukumbusha kwenye brief yangu mahali ambapo ninatengenezea hiyo lesson, ni kwamba pale utakumbuka kwamba Yakobo kulipopambazuka na taarifa zote za maisha mapya, alikwenda akachukua mafuta akamimina kwenye jiwe, alafu akasema, Mungu, sasa huku niendako nikikuona, yani nikianza kuona baraka zile za macho, nitarudi hapa nifanye jambo kubwa sana. Ndo anaondoka anaingia kwenye ile familia.
Pale akakuta kuna mifumo ya ajira tu, baraka za kuonekana bado, ila ameshafanyia agano baraka za kuonekana. Bwana asifiwe sana. Anaketi pale kwenye familia, anaanza kazi, kampenda binti, anaahidiwa atampata. Siku inafika, amesweti sana, anapewa mwingine ambaye sio wa baraka za kuonekana. Kavunja mission, akasema nawajibika tena. Kwa hiyo kwenye baraka za kutamkika unaweza kusurvive sana kwa sababu zinatamkika, lakini zikianza kutokea ndo siku unaona anakabidhiwa yule Raheli. Siku ya kwanza baraka za kuonekana, anamuona Raheli, furaha ya moyo wake, analikumbuka agano, anaanza kumwambia Laban, sasa tufanye kazi. Siku zinafuata chache zijazo, anasema baraka za kuonekana zimeonekana, nimempata Raheli tayari. Sasa twende kwenye mifugo, kwenye mshahara. Bwana asifiwe. Kuna habari ya fito za mlonzi na nini, wamesimika pale, anamwambia sasa nahitaji Mungu baraka za kuonekana. Hii miti isiyo na rangi ianze kupata rangi. Kila mfugo utakao kuja kunywa hapa, baraka zangu za kuonekana, kila mfugo ufanane hii fimbo yangu. Tangu siku hiyo walikuwa wakija, ikija mifugo 40, 30 inakuwa ina miraba rangi ya Yakobo, 10 inakuwa ni ya Labani. Halo. Sasa nitafundisha hapo, hakuna mtu atakalia kiti cha rangi hii akaendelea kuwa maskini au kuonewa na Ibilisi. Bwana asifiwe. Leo nataka nifundishe habari ya kuondoa aibu. Amen. Nitafundisha hapo na kila mmoja atajua amekusudiwa na Mungu. Yeah. Kwenye familia yako mnaweza kuwa mlizaliwa 10, lakini Mungu amekumention wewe uondoe aibu ya ukoo. Kwenye jamii inawezekana Mungu anataka wewe ndio uchachamae uiondoe aibu. Wote bado wanaamini washirikina, wote bado wanaamini nguvu za giza, wote bado wamelizika na umaskini, lakini wewe kuna fukuto ndani la kuanza kugoma kwamba hauwezi kuishi kwenye aibu na hauwezi kukubali familia iendelee kufa kwa aibu. Ni maombi yangu na dua leo, wewe uwe mmoja wa wenye hasira kubwa kuiondoa aibu ya ukoo, kuondoa aibu ya familia, kuondoa aibu ya jamii iliyokuzunguka. Yaani uwe sehemu ya kuondoa nini? Aibu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usirizike na wokovu ulionao, usirizike na Biblia unayolala nayo ndani, usirizike kabisa. Usirizike kabisa. Na hasa ukikumbuka makuzi yako, ukikumbuka wazazi wako, ukikumbuka maisha yako ya zamani na familia yenu, utagundua Mungu kuna kitu anataka usikubaliane nacho. Kuna kitu usikubaliane nacho. Kwa sababu uko hapa sio kwa sababu ni mtakatifu. Haukuletwa kwenye madhabahu hii kwa sababu wewe unaweza ukajua kuomba. Haukuletwa kwenye madhabahu hii kwa sababu wewe unaweza kuwa mshauri mzuri. Haukuwepo kwenye madhabahu hii kwa sababu wewe unaweza ukawa pengine ni mtu mkulima mzuri. Umeletwa kwenye madhabahu hii uwe miongoni mwa watakaokata rufaa ya mateso ya familia, ufute ile aibu yote iliyokuwepo na maisha ya familia nzima yabadilishwe na wewe. Sema amen. Sema tena amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wako tayari kusimama waondoe aibu? Mpigie Yesu makofi. Yaani familia yako kule uliko iliko, iwe ni wazazi, iwe ni ndugu, Jihesabu kama mmoja wa walioteuliwa leo kuikataa aibu ya ukoo. Amen. Amen. Ukisoma kile kitabu cha Joshua chapter 5 verse 9, sura ile ya 5 na mstari wake wa 9, Bwana alikuwa anajaribu kumwambia Joshua kwamba leo, siku hii ya leo, ninaiviringisha ile aibu iliyokuwepo pale Israeli, aibu ya Misri, kwa sababu Waisraeli hawakustahili kupata kabisa aibu. Leo watu wanafanya mzaha kwa hivi vita wanavyosikia. Watu wanafanya mzaha, hawajajua utaifa na mataifa yameanza kwenda mahali pagumu sana. Hawajajua hiyo, hawajastuka kwamba hii kesi inayoendelea inaweza ukaikalia kwenye TV kwa ushabiki, unaweza ukachangia vile unavyoweza, lakini tayari tunaingia kwenye janga la mataifa. Hautaweza tena kutoka na 10,000 ukapata unachokitaka. Baadaye itakuhitaji kwenda sokoni uende na 500,000, wakati kupata 20,000 ni mtihani. Janga la taifa. Ukisikia vita kati ya Irani, ukasikia vita kati ya Israel, ujue si salama. Vita acha vipiganwe mataifa mengine, lakini vikigusa mahali penye moyo wa Mungu, hivyo vita vinaanza kuleta shida. Kuna mafuta hayatasafiri kuja hapa. Kuna teknolojia zitafungwa, hazitafanya kazi hapa. Kuna kitu hautaweza kukidownload ili uendeshe mifumo yako, kwa sababu Muisraeli na Marekani wamelalia teknolojia, na wakitaka kuanza kuaffect ulimwengu wataatamia zile teknolojia wazifunge kwanza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka hapa tuende taratibu, mnipe muda tu wa kutosha, alafu nikusaidie ili wewe tangu leo usimame na Jehova kuanza kufuta aibu ya familia.
Amen.
Na ukisikia habari za madhabahu kuna kitu kinafanyika, hata kama ulikuwa na safari ya milioni 10, achana nayo. Jana nilikuwa nawaeleza watumishi wa Mungu, nikawaambia unajua kuna kitu ambacho huwa kinawachanganya watu. Tena hii nafikiri kwenye hiyo habari nitaifundisha vizuri Jumapili, kwenye hiyo habari ya baraka za kuonekana. Mungu anaanza kumwamini mtu akiwa hana kitu, alafu mtu akianza kupata kitu, baraka za kuonekana zikianza tu. Tena nikatolea mfano kina Princess, nikamwambia baraka za kuonekana zikianza, umeanza kushika 500,000, unashangaa kanisani ulikuwa na vipindi 10, unaanza kwenda vipindi 5, umekata nusu ya vipindi. Nikamwambia mchungaji kiongozi, unaweza kuwa ulikuwa chini ya watu, una cheo cha kawaida, lakini ghafla unapata cheo kikubwa. Alafu kama ulikuwa unatakiwa ukutane saa 11 na Blaze ili uwashauri jambo, alafu kuna mtu anakuambia nakuletea ile milioni 5 sehemu, usiondoke kabisa maeneo hayo ya kazini mpaka saa 1 nakuletea milioni 5. Unaanza kuona Blaze sio issue, nitaonana nao hata kesho kutwa. Kumbe sio Blaze, ni timetable ya Mungu.
Se.
Unasema nimechelewa leo, naomba waendelee tu, wakimaliza wasambae, nitawaona kesho kutwa. Umemvunja Mungu kwenye taratibu zake kwa sababu ya baraka za kuonekana.
Se.
Wewe umeanza kuziona ukafikiri ndio kubwa, kumbe hii ilitakiwa unyenyekee na kutii kwenye hizi baraka za kwanza. Umepata kabaiskeli, unaponyenyekea na kutii ndio utapata pikipiki. Ukinyenyekea na kutii ndio utapata gari kama Adamu. Ukinyenyekea na kutii ndio utapata majengo.
Amen. Amen.
Lakini leo nikamuuliza, nenda many churches, na hii mnisaidie nyinyi kama watafiti pia kwenye mifumo yenu.
Yes, sir.
Nenda pale, nafikiri ibada kwa makanisa ya Kikristo ibada kubwa ni Jumapili, si ndio? Nenda Jumanne saa 6 kwenye kanisa lolote la Lutheran, hautakosa gari 20. Nenda Alhamisi, siku isiyo ya ibada, asubuhi saa 6, muda wa kazi saa 7. Ukipita hata Korogwe, ukipita Kariakoo, ukipita Azania, hautakosa gari 35. Ni za watu gani hizo gari? Kumbuka mwenye gari hilo alianza na baraka za kuonekana, sasa ana duka Kariakoo. Muda ule kuna katimu ka wazee wa kanisa, kuna katimu ka wababa, kana ratiba saa 6 mchana siku ya Jumanne, anawaambia watu wakae dukani, yeye awai lile la Mungu. Huyo ndio unakuta amepaki gari siku isiyo ya ibada.
Amen. Amen.
Baraka za kuonekana ukiziheshimu zinakurundikia utajiri uliozungumzwa na Jehova.
Amen. Amen.
Lakini kuna wajinga fulani akianza kuona ameonekana, anabadili nguo, anaanza kuhadaiwi tena pango la nyumba, kanisani haji, anarudishwa kwenye baraka za kutamkika.
Se.
Anarudishwa kwenye baraka za ahadi. Kwa nini? Mungu alimjaribu kumfungulia kaupeo kidogo kuhusu mafanikio, alafu akavunja ratiba za Mungu, akaongeza zile ratiba za kile kidogo kilichoonekana. Mungu haendelei na mtu. Ndio maana kuna mti ambao unakuwa alafu unasinyaa, na kuna ulio mkubwa sana hauna matunda. Tuheshimu hilo tu.
Amen.
Baraka zikianza, wewe ndio unatakiwa uchochee ule moto. Wacha nikwambie, unataka kupika kwenye mafiga yako, unapoanza kuona kuni zinakamata moshi, alafu ule moshi unaanza kupungua, kinachochipuka ndani ni moto. Moto ukianza, alafu we ule moto ukauzima, hicho unachokitegemea hapo juu yake kitaiva.
Hakiwezi kuiva.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unakuta walokole wengi leo ni maskini. Na katikati ya pale ukitoka wewe tu hapo, waliyejua historia yako ya siku nyingi, ukaanza kuonekana kwenye mfumo wako wa imani, wanakugeuka hawa wasio na kitu wote, wanaanza kukushambulia kwamba umeenda imani nyingine, we ni Freemason, we umeanza kukengeuka, we yani wanapenda wakuone kwenye hali ngumu siku zote. Watakupa salamu, watataka umevunjika mguu, wapite hapo wachungulie, watoe pole, waende wakaeleze mtaa wa pili na watatu.
Ah.
Kuna level binadamu wanatakaga wakuone hapo tu, usizidi hapo. Katika jina la Yesu leo watakuona mtaa mwingine na maisha mengine na kipato kingine na uwezo mwingine na kazi zingine.
Yes. Amen. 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 I receive.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kuna watu ni marafiki kipindi huna kitu. Kuna watu wanakupenda kipindi huna chochote.
Mm.
Wanaweza wakakusema vizuri kipindi wewe unalingana nao maisha, mkiwa kwenye vijiwe pamoja vya kahawa, mnacheza bao, mnacheza mahali fulani pool, wanakuona hivyo kila siku, watafurahi sana na wanapenda wakuone hapo. Siku wakiona hata umeazimwa gari ya jirani umeipitisha pale, umewapa mijadala. Na mwingine ukifika unamsalimia anakuambia wewe siku hizi unajidai sana. Unamuuliza najidai nini? Mbona salamu ni ile ile ya siku zote? Anakuambia wewe unajidai. Kumbe yeye ndo ameguswa na kuumizwa na kile alichokiona.
Mm.
Mungu akawabariki na awalinde sana.
Amen. Amen.
Na hata maadui wakija umefanikiwa na kuambia hawatafanya chochote.
Amen.
Na ni vyema upate hizi baraka za Mungu kuliko baraka za wanadamu.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa pointi yangu kwenye somo letu, sisi ndio tunatakiwa kuondoa nini? Aibu.
Aibu.
Amen.
Amen.
Lazima tuondoe aibu. Anasemaje huyo jamaa hapo?
Anasema Bwana akamwambia Yoshua,
Ndio. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo
siku hii ya leo nimeivingiringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal, alafu mpaka leo na kesho, kwa sababu ni madhabahu iliyoondoa nini?
Amen. Aibu.
Aibu.
Asante Bwana.
Unaweza kuwa umetembea na machozi mengi miaka 30, lakini Mungu akiondoa aibu ni leo.
Amen.
Na Yesu kwenye Luka sura ya 8, nafikiri Michael, sura ya 8 anajaribu kusema atakayenionea aibu mimi.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema na mimi nitamuonea aibu, yani sitadili naye.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo hii wewe sasa hivi ukitaka upate mafanikio ya Mungu, hakikisha unajikipu bize na Mungu kuliko kitu chochote.
Amen.
Yaani uko kwenye daradara unaenda kazini, ndani yako piga pambio.
Mm. Amen.
Unafika kazini kwako, kama ofisi ni ya kwako, Mungu amekupa, hata kama ni ya mtu lakini umeaminika, lazima ufungue andiko. Unajua watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu wanategemea baraka za watu, hawategemei baraka za Mungu. Lakini aibu unaiondoaje wewe kwenye familia?
Amen.
Aibu unaiondoa kwa wewe kugoma kwamba umaskini huu hata kama ulikuwa ni wa babu yangu na baba yangu na wengine wote, kwangu mimi ule umaskini wa nyumba ile Siutaki tena.
Ah. Yeah.
Huyu Kristo aliyefanyika maskini.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nisomee kitabu kile cha Methali. Nataka sasa niendelee kuwapa vitu hapa. Sema amina.
Amen.
Unajua tunaposema aibu kwa tafsiri ya lugha zingine ni fedhea. Kwa Kiswahili cha kale ni fedhea. Sema amina.
Amen.
Kilichozaliwa kwenye Kiarabu ni fedhea. Amen.
Amen.
Sasa ukifuata hapo kwenye kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 18, nataka tuangalie hapo. Anasema umaskini na fedha. Imekuwa nini?
Nasema umaskini na fedha zitampata yeye akataaye kurudiwa.
Zitampata yeye akatae.
Kurudiwa.
Ni Methali ngapi?
Methali 13 mstari wa 18.
Methali 13 mstari wa ngapi?
Wa 18.
Wa 18. Anasemaje?
Umasikini na fedheha
Umasikini na fedheha zitampata
zitampata yeye akataaye kurudiwa.
yule anayekataa kuonywa. Yaani mtu anaelekezwa fanya hivi, acha hiki, yeye anaendelea na ujinga ujinga. Sasa umaskini na aibu vitakaa juu ya maisha yake.
Yes.
Lakini anayeonywa akakubali, anayetengenezwa akawa na hofu, Biblia inaweka wazi, hawezi kuwa na shida kama hizo.
Yes.
Kwa hiyo leo ukimkuta mtu anaishi maisha ya aibu, anaishi maisha ya fedhea, ujue kabisa kesi kubwa, kuna vitu alionywa akaacha kuvitii. Ndio maana anaanza kuingia kwenye shida. Na aibu huwa ni ya mtu. Sema amen.
Amina.
Aibu ni ya nani?
Ni ya mtu.
Ni ya mtu. Na ukijaribu kuona kwenye kile kitabu nilikuwa najaribu kufuatilia, hata usipokiandika, angalia yule kijana Daudi alipokuwa kaka zake wametangulia kule kwenye ile vita. Sema amina.
Amen.
Wamekaa wanatukana na yule Mfilisti. Yeye alikwenda kama chokoratu, amebeba kamfuko ka chakula. Alipofika kwenye tukio anakuta jeshi la nchi nzima limekaa pale, alafu yule Mfilisti kila masaa fulani anatokea, anaanza kuutukana ukoo, anatukana taifa, anatukana.
Say.
Yule kijana akauliza kaka zake, jamani kuna nini? Kaka zake wale walishaona aibu ni kawaida yao, ni maisha yao, hawako challenge.
Say.
Wakamwambia tu umeletwa nini na nini na nini. Lakini yule kijana siku hiyo kulikuwa tayari kuna connection na Mungu kukataa aibu.
Amen.
Ni maombi yangu na dua kila aliyeko kwenye madhabahu hii asikubali aibu kwenye familia, asikubali fedheha kwenye familia, asikubali madeni kwenye familia, usikubali kukataliwa kwenye familia.
Amen. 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 Amen.
Ifike wakati Mungu aachilie kibali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kijana akasema, wanasemaje? Hao akasema hivi na hivi, na mfalme mwenyewe kajificha, naye hataki kutokea, yuko huko kajificha, kiongozi wa nchi. Na kiongozi wa nchi kakubali aibu. Kisa wapambe tu wachache wamwambia huyu jamaa ni mkorofi. Kiongozi wa nchi amekubali tuishi aibu hii, kila siku tutukanwe, tudhalilishwe, kakubali. Kwa sababu pale yeye ana kiyoyozi, pale yeye ana hivi na nini, yeye kakubali. Yule kijana Daudi akasema hapana. Akasema mwambieni asizimie moyo.
Amen.
Hiyo ndio kauli naitaka kwa kila mmoja wetu kwenye kiti hiki.
Amina kubwa. Amen.
Wazazi waliotangulia mbele za haki wasizimie moyo kwenye roho zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Familia inayoendelea kuishi hata kama haina jengo la maana isizimie moyo.
Amen.
Anasema mimi nitakwenda kupigana naye yule Mfilisti.
Yeah.
Mtu ambaye amevaa neema ya Kristo ndani ya nyumba hii atakataa aibu ya roho ya umaskini, atakataa aibu ya roho ya madeni, atakataa aibu ya roho ya magonjwa, atakataa aibu ya roho ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina kubwa. Ah. Yeah. Amen. Amen.
Maandiko yanasema kijana yule akawatuma watu kwamba basi mwambieni mfalme asizimie moyo.
Amen.
Mimi sio kamanda, mimi sio jemedali, mimi sio kiongozi wa jeshi, ila mimi nina Roho Mtakatifu.
Woo!
Mimi nina Mungu ndani yangu. Sitakubali aibu.
Amina kubwa.
Sitakubali matukano. Sitakubali taifa lina jeshi kubwa liendelee kuzagaazagaa ovyo. Sitakubali. Akasema mimi nitakwenda kupambana naye.
Amen.
Angalia vitu vilivyokuwa vinaendelea. Hiyo story mnaifahamu vizuri sana. Taifa lilikuwa limefikwa aibu, alafu hakuna anayefungua kinywa, hakuna anayetaka kuongea. Na wengine wanajua nikiongea labda nitapata madhara. Umeona? Nikiongea nitapata shida. Anacho cha kusema, lakini hana uhuru wa kusema. Na aibu inaendelea kushuka kwenye taifa. Niliwaambia mwaka juzi kwamba kuna season tunaiona sio nzuri. Nafikiri kwa mwaka jana kuna season naiona sio nzuri. Vilipoanza hivi vita, mimi nikavichungulia kinabii, nikaona kuna shida hapa. Kwa sababu utajaribu kufuatilia vita hivi sio vya kidini. Sio vya kidini. Ila watu wamedanganywa na ibilisi kama ni vita vya nini? Vya kidini. Na ukijaribu kwenda kithiolojia, Myahudi sio Mkristo. Myahudi sio Mkristo. Anaishi kabila lake na imani yake. Ndio maana hakubali kama Yesu yupo. Na Yesu wake yeye anasema hajaja. Sasa leo Myahudi akianza kupigana na taifa jingine, usifikiri kwamba ni Mkristo anapigana. Mkristo sahihi ni mtazamaji na ni msikilizaji.
Amen.
Na Mungu wetu sio Myahudi.
Amen.
Yesu hakuwa Myahudi. Ndio maana wa kwanza kumpinga walikuwa ni Wayahudi.
Amina kubwa.
Sema amen.
Amen.
Yeah. Yani ni maombi na dua, Mungu afanye kitu kingine hapo ili sisi pia tuwe salama.
Amen.
Kwa sababu sisi ni chaguo la Mungu halisi.
Amen. Thank you Jesus.
Amen.
Amen.
Dua zetu vitandani mwetu, majumbani mwetu, vyumbani mwetu, tuendelee kumsihi Mungu asiruhusu hiyo. Kwa sababu hakuna taifa litakuwa katika mazingira magumu kama hili ambalo watu bado wanaazimana 500 buku, buku mbili anaazimwa mtu.
Amen.
Hili taifa ni shida sana. Likiminyiwa hiyo sente sehemu ni pagumu kuliko maelezo.
Kabisa.
Ni taifa ambalo sasa hivi halina tena mfumo wa mavuno ya kilimo. Ni taifa ambalo lina madini lakini yasiyoingia kwa wahusika. Ni taifa ambalo sasa hivi haliwezi kuyani, sijui tuna, yani Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina kabisa.
Na hasa tukikumbuka watoto wetu ambao saa hii ndio wanasoma kwa bidii, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wanakuja kusoma kufanya kazi gani? Dunia imeshakamatika namna hii. Unaweza ukatoka na hasira ukamfuata binti yako, mkae wote nyumbani, kijana wako mkae wote nyumbani, msubiri kifo.
Say.
Kwa sababu ziko nyakati. Saa hii unaenda kusomesha kwa bidii sana, lakini hali imekuwa tata. Ataenda nchi gani? Mataifa yanayopigana ndio yako kwenye kitovu cha dunia hii. Fujo iliyoanza iko kwenye kitovu cha dunia.
Say.
Na vita yoyote ukitaka ikamate iwe na nguvu, huwa inaingizwa kwenye udini. Vita yoyote ukitaka iafekti watu ni ile ambayo inahusisha dini na dini. Sasa hao wameona wakiweka kwenye ukabila, wakiweka kwenye hali ya kawaida ya kiteknolojia itakosa nguvu. Wameizamisha kwenye dini. Kama inazama kwenye dini, kwa nini wa dini moja nao wameanza kushambuliana? Wewe ulimkaribisha huyu akatunza silaha eneo hilo, na wewe unapigwa. Ni dini moja lakini zimeanza mashambulizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtafurahia hata huu umri wa kina Bi Sandra. Yeye hata akikutwa bomu kesho anaondoka na Bwana. Hawa ambao bado 50-50 hawajajua ataolewa lini, ataoa lini. Hawa ambao bado hajajua atajenga wapi, hajapata hata kiwanja, hata msasa wapi kule hajajua.
Say.
Yaani huyo ndo anaingia shoti kubwa, hasara. Wewe ndo utaingia hasara kubwa kwa sababu hujajua utatokea mlango gani. Alafu bado umri wako unataka kwenda mahali parefu. Na tayari kuna vita viko usoni. Hatuko hapa kupromote vita, lakini niko hapa kufundisha kitu kuondoa nini?
Thank you Jesus.
Aibu.
Amen.
Amen.
Amina kubwa.
Amen.
Amen.
Tusome hilo andiko hapo.
Methali 13 mstari wa 18.
Anasemaje?
Anasema umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa.
Umaskini na aibu zitampata yeye anayezuia kutengenezwa, kurudiwa, kuelekezwa.
Bali yeye
Umaskini na fedheha. Na ndio hii ufanye research hata kwenye familia yako. Mtu jeuri jeuri ambaye hapendi kurekebishwa, ukitaka kufanya hata mbinti, Ujue anaenda kuwa kahaba. Ukimkemea hivi hataki. Kifanya hiki hataki. Kifanya hiki anaona umemuonea. Wewe chunguza, miaka 5 mbele hana maisha. Anayepinga kurudiwa. Haleluya.
Amen.
Ndio huyu unaona anakueleza Suleimani hapa. Anasema umasikini na fedheha vitampata nani?
Zitampata yeye akataaye kurudiwa.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Sasa nataka Mungu akubariki wewe.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nataka Mungu abadilishe mtazamo kwenye maisha yako. Kila unachokifanya sasa kikalete hasira ya kuondoa aibu.
Amen.
Kama ni biashara ndogo ikainuke kuondoa aibu.
Thank you, Jesus.
Kama ni uchumi mdogo ukainuke kuondoa aibu.
I receive.
Kama ni afya inayumba yumba sasa ipone ili ikaondoe aibu.
I receive.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Dunia imefika mahali pabaya sana. Kuna watu saa hii wanauana wao kwa wao tumbo moja.
Say.
Wanaapiziana asiishi mwenzie, ni wa tumbo moja.
Say.
Huyu hataki huyu aishi, huyu hataki huyu aishi, alafu nyumba yenyewe wanayofukuzia ni ya vyumba viwili na sebule.
Say.
Yaani vita iliyopo, mnataka kuuana kwa ajili ya vyumba viwili na sebule vilivyoachwa na babu yenu. Baba yenu mwenyewe alirisi hiyo. Sijui kama mnanielewa au nimewaudhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninukulie tu kwa haraka kitabu hiki cha Zaburi ya 83 mstari wa 17.
Amen.
Zaburi ya 83 mstari wa 17.
Yes.
Nataka tu nikuelekeze vitu vichache, halafu tutamshukuru Mungu pamoja, tusubiri tukio la Jumapili.
Amen.
Ehe.
Waaibike, wafadhaike milele.
Anasema waaibike, alafu pia wafadhaike milele, ndio, na wahangaike.
Naam, watahayarike
Kutahayarika ni Kiswahili cha zamani. Leo ni kuhangaika. Watahayarike na kupotea, wajue ya kwamba wewe
na kupotea, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu,
unayeitwa Jehova ndio wewe peke yako nini?
uliye juu, juu ya nchi yote.
Uliye juu. Ndio. Waaibike. Ile point ya kwanza pale. Waaibike na wafedheheke.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Methali 18:3.
Amen. Methali 18 mstari wake wa 3. Ajapo asikia, ajapo asiye haki,
18:3 ajapo
ajapo asiye haki huja dharau pia,
huja dharau pia,
na pamoja na aibu huja lawama.
na pamoja na aibu huja lawama. Yaani mtu yuko kwenye aibu, hajanyoosha kufuta aibu, lakini kabeba lawama kibao. Oh, wananionea, oh, wanafanya hivi, oh, hawajanipa mimi hiki, oh, hawajanitaja kwenye ibada, oh, sijui imeenda hivi, oh, mimi wameniunganisha nirudi mara mbili usafi, oh. Rudia hilo andiko mwana kwetu.
Methali 18:3.
Ndiyo.
Ajapo asiye haki
Ajapo asiye haki,
huja dharau pia,
alafu vile vile huwa inakuja na dharau na pamoja na aibu, alafu lazima ipandane na lawama.
na pamoja na aibu huja lawama.
Wewe hujawahi ona mtu ambaye bado anaishi maisha magumu, lakini kila kukikucha anaona matatizo ya wengine. Yaani ya kwake hajayasolve, ya kwake hajayaseto. Kuna watoto wako hapo wamekwama ada, lakini kila akifungua mlango anakuambia ile nyumba wale washenzi sana, wale wachawi, wale wako hivi, wale vilima. Yaani lawama. Yaani hajafuta aibu alionayo yeye, lakini kishaanza kuona makosa ya wengine. Huyu amevaa vibaya, huyu sijui amefanya hivi. Na wengine sasa kwenye hiyo hiyo aibu yao huwa wanatamani kila mtu awe kwenye aibu ile ile. Ndio maana unapokuwa tofauti, hauko kwenye aibu yake, anaanza kukushuti kuona wewe hufai. Mimi nimekutana na timu kubwa kwenye huduma za kiroho, timu kubwa ya watu wanaohukumiwa. Huyu mchawi, huyu hivi na hivi, huyu hivi na hivi. Hivi unajua asili Asili ya mwizi, yaani ukitaka kumjua physically mwizi, lazima wewe pia uwe kidogo umepita kwenye wizi. Alafu ile ndo inaudhi sana. Yaani huwezi kumjua mwizi iwe fisadi kama wewe hujakaa kwenye kupindisha kalamu. Yaani hata kama hamkuajiriwa naye, lakini kwenye engo zako zingine na wewe ushajua jinsi ya kuchengesha. Sasa ndo maana umemuona na yule hata kama yuko shirika jingine, unajua yule ni mwizi. Si kwamba wewe umesomea, a. Bwana asifiwe. Punga mkono hewani kama nimekuudhi.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Isaya 47 mstari wa 3.
Amen.
Isaya 47 mstari ule wa 3.
Amen.
Ndiyo.
Anasema uchi wako utafunuliwa.
Uchi wako ehe.
Utafunuliwa na aibu yako itaonekana.
Mimi naona mzee Raymond akae karibu hawa anamsaidia.
Amen. Amen. Nilisoma Yeremia.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Ehe. Naomba pia tupate mtu mwingine wa kuwa na support. Pastor Margaret pia huo una support kupitia neno, asiwe peke yake tu, mtu mwingine anakuwa anasimama ili angalau turahisishe.
Amen. Amen.
Twende hapo sasa Isaya 47, yes, 3. Twende hapo.
Anasema uchi wako utafunuliwa.
Uchi wako utafunuliwa.
Naam, aibu yako itaonekana.
Naam. Aibu yako itaonekana.
Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote.
Nitalipa kisasi. Sitakubali mtu yeyote.
Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Mkombozi wetu Bwana wa majeshi. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Leo atakayetuondolea aibu, mnajua ni Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukimshika Mungu, lakini physically iko hivi, ukishamshika Mungu vizuri, kuna aibu anaziondoa.
Yes.
Kwa mfano, kuna mipaka anakuambia usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ukiwa na Mungu anakuwekea mipaka, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye. Hakuna aibu inakukuta.
Amen.
Hakuna aibu inakukuta. Ni kushishi. Ndio maana ukasikia kule anasema yeye anaturudi. Ukishindwa kurudiwa na Mungu au kuonywa, kuna jambo gumu linatokea. Isaya 61:7, kwa vile ndio.
Isaya 61.
Hayo maandiko nataka uyachukue baadaye uyapitie mwenyewe. Na wale wanachuo naomba myapitie pitie haya maandiko, kuna kitu tutafuatilia hapo ndani.
Baada ya aibu yenu
Baada ya aibu yenu mtapata maradufu.
mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Badala ya fedheha. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya aibu mtapata kingi zaidi ya kile mlichokitegemea.
Yes. Maradufu.
Sasa hii aibu ni tofauti.
Amen.
Hii ni ile aibu ambayo mtu unakuwa umepitishwa na Mungu. Yaani kuna wakati Mungu anaweza akatafuta kukutengeneza akakupitisha kwenye magumu sana. Yaani anataka kuinue ile field yako, hawezi kukuinua kabla hajakuandaa. Na Mungu hana mfumo mzuri sana wa kutuandaa bila maumivu. Anaweza akaruhusu ugonjwa miaka 15. Ukitoka kwenye huo ugonjwa unakuwa mtu mwingine. Kiuchumi, kibiashara, unakuwa mtu mwingine. Wakati Mungu anakutafuta kwenye hali ya kawaida, anaweza asikupate kwa sababu anaona umekimbia huku, umekimbia huku, yani uko busy na biashara, asikupate. Lakini kuna wakati anaweza akaruhusu upate shida, ukae ndani, aseme na wewe zaidi ya miaka 2. Kwa si kila ugonjwa ni kifo. Kuna wakati Mungu anakutenga kabisa. Unaona kabisa huna mlango wa kutokea. Unaona ugonjwa huu unaombewa mpaka na wapako mafuta, watu wanaotumia ishara na miujiza kama sisi hapa, lakini bado anakuombea na huoni matokeo. Kumbe unatengenezwa.
Yes.
Na Mungu akiwa ameruhusu mwenyewe aibu, maana yake hata ungeombewa na mapapa, hata ungeombewa na watu gani, hata ungepelekwa sijui kwa maspecialist wa aina gani, bado utakuwa na shida ile ile mpaka kalenda yake igeuke.
Amen.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Si mnaelewa vizuri ninachosema?
Yes.
Kuna watu leo tunakwenda kuikataa aibu, lakini aibu tunayoikataa ni ile iliyosababishwa na mizimu na watu.
Amina. Amen. Amen.
na vita vya hila na husuda.
Amen.
Hiyo aibu ndio tunakwenda kuikataa mchana wa leo.
Asante Yesu.
Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, tangu leo hii ninasimama kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya ukoo wangu.
Bwana Yesu, tangu leo hii ninasimama kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya ukoo wangu.
Tangu leo hii ninakataa aibu, nakataa aibu kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi, kwenye afya yangu.
Tangu leo hii ninakataa aibu. Nakataa aibu kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi, kwenye afya yangu.
Ninakataa aibu.
Ninakataa aibu.
Tangu leo ninasimama kama wakili wa ukoo wangu, nikipinga aibu kwa jina la Yesu.
Tangu leo ninasimama kama wakili wa ukoo wangu, nikipinga aibu kwa jina la Yesu.
Leo hii nitakuwa mmoja watakaotoa matokeo, kukomboa familia, kuokoa jamii.
Leo hii nitakuwa mmoja watakaotoa matokeo, kukomboa familia, kuokoa jamii.
Ninakataa roho za mateso, roho za fedheha, roho za ajabu hazitasimama katika jina la Yesu.
Ninakataa roho za mateso, roho za fedheha, roho za ajabu hazitasimama katika jina la Yesu.
Sema leo hii ninakataa roho za umaskini, roho za madeni, nguvu za giza.
Leo hii ninakataa roho za umaskini, roho za madeni, nguvu za giza.
Ninakataa, ninasimama, ninasimama kuondoa aibu kwenye jamii yangu, kwenye ukoo wangu, kwa watoto wangu.
Ninakataa. Ninasimama, ninasimama kuondoa aibu kwenye jamii yangu, kwenye ukoo, kwa watoto wangu.
Ninasimama kama wakili mwema kupinga aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama kama wakili mwema kupinga aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama kupinga aibu tangu leo, tangu leo.
Ninasimama kupinga aibu tangu leo, tangu leo.
Ile aibu, ile aibu ya uzinzi, ile aibu ya magonjwa, ile aibu ya mateso, ile aibu ya kukosa kazi, ile aibu ya kukataliwa.
Ile aibu, ile aibu ya uzinzi, ile aibu ya magonjwa, ile aibu ya mateso, ile aibu ya kukosa kazi, ile aibu ya kukataliwa.
Leo hii ile aibu ya mateso kwenye nyumba za watu, ile aibu ya pango, ninasimama kuikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii ile aibu ya mateso kwenye nyumba za watu, ile aibu ya pango, ninasimama kuikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia afya yangu natoa aibu, natoa aibu kwenye uchumi, kwenye ulimwengu wa roho na hata wa mwili.
Kuanzia afya yangu natoa aibu, natoa aibu kwenye uchumi, kwenye ulimwengu wa roho na hata wa mwili.
Nataka utoe hiyo aibu.
Natoa aibu kwa jina la Yesu.
Anza kukataa aibu. Ninakataa aibu, ninasimama kama jemedari kupinga aibu, aibu ya magonjwa, aibu ya umaskini, aibu ya madeni. Ninakataa. Ninataka nione mtu ambaye amechoka na aibu, ambaye ameishi kwenye aibu. Umekosa ada ya watoto, umekosa pango la nyumba, hiyo aibu inayokufuata kwenye mwili wako, kwenye afya yako, ya kwamba kesho yake ukalale uwe hospitalini, ile aibu, ile aibu tunaikataa, tunakataa. Kataa aibu kwa jina la Yesu. Kataa aibu, kataa madeni, kataa madeni, roho ya kukataliwa, roho ya umaskini. Wewe unayetutazama kwa njia ya mitandao, kataa aibu kwenye madeni, pango la nyumba, kataa aibu. Wewe unayetufuatilia kwa jina la Yesu, kataa hiyo aibu, kataa hiyo aibu, roho ya kukataliwa, roho ya madeni, roho ya umaskini, roho ya magonjwa, hiyo aibu ya kukuweka udini miaka miwili ijayo uwe umelazwa, kataa hiyo aibu, haitasimama tena. Rudisha viungo vyako, watu wasikutazame wakakuonea aibu, kwa jina la Yesu. Rudi kwenye ajira yako, rudi kwenye utajiri, nenda kwenye heshima yako. Ile aibu, endelea kukataa aibu. Tunakataa aibu, tunakataa aibu, tunakataa aibu, roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya kukataliwa, ile aibu Bwana amesema ataiviringisha. Mwambie Bwana, viringisha aibu, aibu ya madeni, viringisha aibu, aibu ya magonjwa, viringisha aibu. Sitaki tena kwenye kichwa changu. Wewe unayesikia, ninayesikia, umepandiwa pembe la mizimu kwenye kichwa chako. Nimesikia umepandiwa pembe la mzimu kwenye kichwa chako. Hicho kichwa kinaleta shida, hicho kichwa kinaleta shida. Bwana ananiambia kuna kitu kimepandwa kwenye kichwa chako kwa ajili ya kuangamiza maisha yako, na ni cha muda mrefu. Bwana ananiambia roho ya mateso haondoke kwenye kichwa chako. Roho ya kuchanganyikiwa isisimame kwenye kichwa chako. Roho ya kuharibikiwa kwenye hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hiyo roho ya mahangaiko, roho ya mazurua, roho ya mateso kwenye kichwa chako. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out, come out in the mighty name of Jesus. Fire and Holy Spirit. Fire, come on, fire. Aibu itoke leo, Aibu itoke leo. Hayo mateso, hayo maumivu, hayo maumivu ya kutupiwa, roho za umaskini haitasimama tena kwa jina la Yesu. Rapopoposeke, hiyo aibu kwenye miguu yako, hiyo aibu ya kutofanikiwa, raboshaka, hiyo aibu ya presha, hiyo aibu ya sukari, hiyo aibu ya presha, hiyo aibu ya sukari, hiyo aibu, aibu ya madeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa mtoto wa kike, kataa mtoto wa kiume, pinga hiyo aibu, ukawe jemedari wa ukoo kama Daudi alikataa aibu ya Israeli, na Bwana akamwambia Joshua ya kwamba leo hii naiviringisha, viringisha hiyo aibu ya umaskini, aibu ya umaskini, viringisha, viringisha, viringisha kila walichokipanda kwenye mwili wako, kila walichokipanda viringisha, iviringisha hiyo aibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya umaskini viringishe, viringisha, rapopoposeke la papapasatanamasa rimosakayaba rabobobosheke lamasa la papapasete namaka lakoshekete kama rimandarabose katakabu pipa la masaka. Hiyo aibu iviringishe, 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 haina mamlaka, iviringishe, haina mamlaka. Hiyo aibu haina mamlaka, waweke huru. Anasema nimekuja kuwaweka huru. Hiyo aibu kwa jina la Yesu, hiyo aibu kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za aibu hazitasimama. Hiyo fedhea ya kukosa pango la nyumba, hiyo fedhea ya kuachwa kila wakati, unazalishwa, unatelekezwa, hiyo fedhea ya kuzalilishwa, unatelekezwa, unadhalilishwa, unatelekezwa, mahusiano yako hayafiki mwisho. Hiyo aibu kataa. Rabosheketeke masa rapapapa seketeke lama rimoseketeke rabashaka lakosheketeke namaka lipapapa sataraboseke, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kukataa hiyo aibu. Ninakataa aibu, ninakuinua kama jemedari wa familia. Usimame kama Daudi alipomfuata Goliati, alikataa aibu, akasema sibebi silaha na kuijia kwa jina la Bwana. Ninakemea hiyo vita inayoendelea Irani, hiyo vita inayoendelea Israeli. Sisi tunakuja kwa jina la Bwana kutokea Afrika, tunazuia hiyo vita, tunazuia hayo mashambulizi, tunazuia taifa liwe salama, Israeli iwe salama, Irani iwe salama. Tunazuia hivyo vita hasio vya Bwana kwa jina la Yesu. Hata kama wanatafsiri kwamba ndio wakati uliozungumzwa kwenye Biblia, sio wakati huu, sio wakati huu. Hivyo ni vita vya maslahi, tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume. Baba, katika Zaburi ya 107 mstari ule wa 20 unasema wewe ulituma neno kwenda kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Baba, ukalitume neno Israeli, ukalitume neno Irani. Vita vimetengenezwa kwa ajili ya maslahi binafsi. Tunakwenda kinyume, tunaingia toba kwa ajili ya mataifa mawili hayo, tunaingia toba kwa ajili ya mataifa hayo mawili. Na mimi kama mmoja wa mitume katika dunia hii ninasimama kinyume na hivyo vita, ninasimama kinyume na hivyo vita, ninasimama kinyume na hivyo vita, ninasimama kinyume na hivyo vita. Visiathiri dunia hii, visiathiri nchi zetu, visiathiri East Africa. Fire! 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 Vunja vunja roho za umaskini, vunja vunja roho za madeni, vunja vunja ule upako wa biashara, ule upako wa mafanikio ukatembee kwenye maisha yetu, ule upako wa kuinuliwa ukatembee kwenye maisha yetu, ule upako wa mafanikio ukatembee kwenye maisha yetu. Tumeondoa aibu. Okakalamasa rapopoposekete laipapasakanama. Yes, Lord, thank you Jesus. Thank you Jesus. Ikasa ramosekete laika ikamama. Sante Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ukirudi taratibu kwenye kiti chako, Najua kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo kubwa limefanyika, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu akutendee mema, ukutane na muujiza wa mafanikio. Tarehe ya leo iwe ni tarehe ya heshima, iwe ni tarehe ya baraka, iwe ni tarehe ya nguvu za Roho wa Bwana. Kila ulichokikusudia kwenye maisha yako kikatokee. Yes Lord. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Nataka nisomee kitabu cha Habakuki sura ya 2 nikielekea ukingoni na mstari wa 16. Ubarikiwe sana mpako mafuta wa Bwana. Ubarikiwe sana. Sema amen.
Amen.
Ukiwa umeketi kwenye utulivu tena baada ya maombi haya mazito. Bwana asifiwe sana. Naamini kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho umewekeza tayari, na Mungu atakuheshimu. Tukienda kwenye mazingira yetu tutasoma Samueli wa pili sura ya 13 na 13, lakini sasa hivi tusome kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Tunaweza tukapita hapo kidogo alafu nitamalizia. Wakorinto wa pili ile sura, tusome sura ya 2 na mstari wa 16 kama iko vizuri. Alafu naomba sasa hivi tupate wasomaji wengi wa Biblia hapa ndani.
Amen. Amen. Anasema katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima.
Ni Wakorinto wangapi?
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 16.
Sura ya 4 mstari wa 2.
Sura.
Ebu nenda Wakorinto hiyo nyingine achana nayo.
Amen.
Njoo sura ya Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2.
Lakini tumekataa mambo ya aibu
Lakini tumekataa mambo ya aibu ambayo yamefichwa, yamestirika, wala hatuenendi kwa hila,
yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli
kwa kuidhihirisha ile kweli tunajionyesha kuwa na haki.
twajionyesha kuwa na haki na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Amen.
Alafu inua mikono sasa, tutafuata maneno haya. Mikono yote miwili, achia diary yako. Ni ishara ya kusalenda mbele za Mungu. Ukiwa umekaa tu, nyosha mikono yako. Nukuu neno hilo. Nukuu neno hilo, nataka niombe. Nia yangu ni kila mmoja wetu Mungu amtie nguvu, awe sababu ya mafanikio na aondoe aibu ya familia.
Amen.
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 Yaani kama hujawa na familia yako wewe ya mke na watoto, basi Mungu akufanye kwenda kuondoa aibu ya wazazi wako, ndugu zako na jamii iliyokuzunguka.
Amen.
Lakini kama umekuwa na familia, Mungu aanze kukuheshimisha tangu sasa.
Amen.
Ninaongea hii katika roho, na Bwana amesema nami mambo mengi usiku wa leo nikiwa kwenye tafakari ya kuhusu baraka.
Amen.
Kwanza Bwana akaniambia, Joachim, tangu leo fikisha taarifa hii kwenye madhabahu ya Jesus Power Miracle Church kokote ninakoabudiwa kwa title hiyo, kusiwepo mazishi siku ya Jumapili.
Amen.
Kanisa la Jesus Power kwa ulimwengu mzima lisisimame na mazishi ya aina yoyote siku ya Bwana.
Amina.
Ni ujumbe nilioupata na nikaandika message nikatumia watu kadhaa kwamba Bwana ameniambia
Amen. Amen.
huduma ya Jesus Power Miracle Church kokote iliko, tukitokea hapa makao makuu,
Amina kubwa. Thank you, Jesus.
kusiwe ambatanishwe siku ya Bwana na mazishi kwa namna yoyote. Na akaniambia ni agizo la milele kwa madhabahu hii.
Amen.
Nikajua kumbe Mungu kanisa hili alilikusudia kabla misingi ya dunia haijakuwepo.
Thank you, Jesus.
Na tufuate maneno haya sambamba na neno hili linavyosomwa, na wewe usome kwa namna ya ukiri.
Lakini
Tutarudia kila anapoweka kituo tunarudia.
amen.
Twende.
Lakini tumekataa mambo ya aibu
Sema, lakini tumekataa mambo ya aibu
yaliyositirika,
yaliyositirika.
wala hatutendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Rudia tena.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Kiri kwa sauti.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Amen. Woo!
Mpigie Yesu makofi tena ya hewani.
Thank you, Jesus. Amen.
Inua mikono, mpe Yesu makofi ya nguvu.
Amen. Amen.
Ongeza tena makofi ya nguvu.
Amen.
Nataka nishare na nyinyi mambo machache, lakini Bwana ameniambia tusimame kuiondoa nini?
Aibu.
Aibu. Kila mmoja wetu hapa lazima awe na asili ya kuondoa aibu.
Thank you, Jesus.
Kuna watu wameridhika. Kuna watu wamekuwa na utulivu, wanaona mambo yameharibika, wanaona mambo yanaharibika, wametulia tu. Na kumtafuta Mungu wanakuja katika hali ya kawaida. Hivi unajua Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Si mnaelewa hiyo kitu?
Amen.
Mimi nikwambie, hebu we imagine umezaliwa kwenye dhiki, umezaliwa kwenye familia duni. Unawezaje wewe kwa hali ya kawaida kuanza kufanikiwa? Hata mizimu yenyewe itakupinga. Mizimu tu yenyewe imewakwamisha wengi tu.
Kabisa.
Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima ujikane. Sema amen.
Amen.
Yesu akasema neno hilo, mtu anayetaka kunifuata mimi kwanza ajikane.
Amen.
Alafu anasema sikuja kuleta amani, mimi nimekuja kuwafitini mtu na mama yake, mtu na baba yake na mtoto wake na kadhalika. Sikuja kuleta amani. Kwa nini? Atakapoingiza, maana yake ni kwamba anapoileta ile nguvu ya Mungu kwako, anapoileta ile nguvu ya Mungu inaleta mtafaruku.
Kabisa.
Mapepo kama yanapiga kelele yanatoka. Wewe unafikiri roho ya umaskini utaiacha? Utatoka nayo kwa hali ya kawaida?
Ni ngumu.
Kuna vitu lazima uwe serious.
Amen.
Ungeniuliza mimi wakati nachimba madini, nilikuwa naingia shimoni, shimo linameguka huku linameguka huku, niko mita zaidi ya 80. Nakaa kule, nina wazazi na baba na mama, nimewaacha na sijui wanaishi maisha gani. Nimeona tu ile aibu, siwezi kuikubali. Alafu mimi mbaya zaidi nimewekwa kuwa ndo mzaliwa wa kwanza. Nataka nifute aibu ya wazazi.
Amen.
Na sijamjua Mungu, ila nina hasira ya kuondoa aibu.
Hallelujah.
Leo ukikuta nimesimama eneo ni kwa sababu ya zile hasira. Kwa sababu hata nilipoamini kwamba leo naokoka, waliona ni mzaha, waliona maisha nimefeli, nimeyumba. Lakini leo kila sehemu wanasema tunaye mtumishi kwenye familia. Likitokea jambo wanasema aje asimame aombe. Na unafikiri wewe Mungu wa huyu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kama familia yenu inamjua kwa jina tu, inamjua kwa kutamka tu, ili arudi pale aanze kufanya vitu, ataenda bila maelekezo, bila wewe kumuingiza pale? Wewe ndio unatakiwa ukamvisit Mungu, umualike, mwambie Mungu, familia yetu ni 1 2 3, nataka tutoke hapa kwenye madhabahu hii twende kijijini tukabadilishe mazingira. Yaani Mungu unamfuata wewe, ndio unamsafirisha abadilishe mazingira. Usipokuwa serious wataangamia, unawaona, na we mwisho utapitia huko huko. Sisi sasa hivi tunakataa. Nilikuwa namwambia Mungu, mimi sasa hivi nakataa Mungu wa maneno, nakataa baraka za maneno, matamko. Sasa hivi nataka nimwambie Mungu, fika. Kila tunapokuita fika. Si wote wana mioyo migumu. Walio na moyo safi waanze kuhudumiwa, wainuke. Ndio maana tunatanguliza walimu, wanakuambia ujitenge na najisi.
Usiwe na maneno, usiwe muongo, usiwachukie watu bila sababu, maana hiyo ndio mipaka, hizo ndio partition zinazozuia Mungu asikuhudumie. Jitakase kila siku itwayo leo, abudu kama utaabudu tena. Ndio Mungu anatuletea kila somo. Leo kaleta somo la aibu, kesho atatuletea somo gani? Mtondogo ataleta somo la kutoa. Mungu anakutengeneza, yani anakupitisha kwenye masomo kibao ili hakikisha akili yako inakaa sehemu ambapo sasa akisema anatembelea kwako, jamii yote itajua huyu ametembelewa na Bwana. Niliwapa historia, sijui kama niliwapa historia fulani nilikuta kijijini kwa wazazi wangu kule Kagera. Bibi mmoja alikuwa mjane na hakuwahi kubahatika kupata mtoto. Akawa mwenyewe na mume wake, hawakuwahi kuzaa. Wakaishi kwa imani, wakazeeka. Baba akatangulia mbele za haki, akabaki yule bibi akiwa na miaka kama 70. Alianza kuwa anasimama na ibada zake. Alikuwa ni Mroma, ni mzuri sana. Akawa anasimama na mafungu ya rozari na kila kitu, anafuata mpaka vile vitabu vya nani, anasoma pale nyumbani, haendi popote. Akaishi hivyo, anajipikia, anaishi hivyo, anajipikia. Siku moja akabadilisha mfumo wa ibada zake. Akasema sasa huyu Mungu aliyenileta duniani na mimi nahitaji sasa nimwalike aje kwangu, nimuone, nisije nikafa sikupata mtoto, nimebaki peke yangu, alafu nikafa hata yeye sijamuona. Kwa hiyo akaanza kumuita Mungu. Anamuita Mungu kila kukikucha. Saa 12 jua linachomoza, ametoka barabarani kwenye uwanja wake, sio barabarani, manake kwenye uwanja wake, anapiga magoti, anasafisha uwanja, anasafisha mfagio mzuri, panang'aa. Unajua asili ya mabibi fulani wa miaka ya zamani ni wasafi sana. Anasafisha uwanja wake unakuwa mweupe, anapiga magoti kabla hajarudisha mfagio, anamwambia Mungu, nakualika tena, nahitaji nisife bila kukuona. Akafanya hivyo siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Siku moja akiwa ameamka asubuhi, amefanya kama kawaida, akasikia mwili unalegea. Aliposikia mwili unalegea, asikia kama hali ya uchovu, kama hali ya homa, akapata usingizi. Akaota ndoto. Mungu anamwambia jiandae, kesho muda kama huu nakuja kukutembelea kwa sababu umenialika sana. Uandae unachotaka kunieleza nikusaidie. Alipomaliza tu kutoka hiyo kwenye ndoto, akastuka usingizini. Akatoka jasho jingi sana. Akakimbia kwenye mlango wake, akaenda nje, akaangalia, kuta uwanja wake ni msafi, akarudi ndani, akaangalia, kuta ni msafi. Siku hiyo akashinda anaomba kwamba kesho majira kama haya anakuja. Akalala usiku wa kuota ndoto nyingine. Kukakucha asubuhi, akawahi uwanjani kama kawaida yake, akafanya usafi, alafu akapiga magoti, akasema ulisema leo nakuja, karibu. Na leo mimi naandaa chakula kizuri. Bibi akajichemshia ndizi zake, akaweka maharage yake meupe na nini na nini, akatulia pale. Ni historia ya ukweli kabisa. Alikuwa anaenda miaka kama 80 na kitu 90. Amemaliza kuandaa kile chakula, akaosha na vyombo vingine akaviweka smart hapo. Akasema narudi kwa sababu jana ndoto ile nimeipata saa 6 mchana, narudi tena ndani. Alipofika ndani akawa kama anachukuliwa usingizi, akasinzia. Aliposinzia akaota kikongwe mmoja mchafu sana, amejaa udenda na nzi kila sehemu, anaingia ndoto. Akakurupuka kwenye ndoto yake tena, akakuta yule anataka kuvuta vile vyombo vyake pale, anavuta ile vile vyombo, kile chakula na vile vyombo kama ajipakulie. Akajua ni machizi wa mtaani. Akakimbia, akachukua fimbo, akamwambia we mwizi, umekuja kuniibia. Akamfukuza yule, akamwambia nina shida na chakula. Akiona nzi akamwambia unachafua uwanja, mimi leo nimemwalika Mungu, wewe umekuja ni kituko kwenye nyumba hii. Mimi nimemwalika Mungu, wewe ni kituko. Anamfukuza tena, anasogea na yeye akitaka kumsukuma, anaona kama akimshika ni mchafu, maana bibi ni msafi na ameandaa vizuri mazingira. Akamfukuza, anaona nzi zinamtembelea kila eneo.
Manguo machafu, amevaa nguo tatu tatu nne, mengine yamemwagika yamechanika hivyo. Yule akaondoka, anamuona huko anasindikiza na matusi. Alipokwenda kula akasikia mwili wake unalegea. Yule amepotelea na huyu mwili ukalegea. Mwili ulivyolegea akaenda akapanga panga vitu vyake haraka, akajua Bwana ndo anataka kuja. Akaenda akajilaza. Alipojilaza akapata usingizi. Ndoto ile ikamrudia. Akamwambia, ulinialika toa takriban miaka kadhaa, leo nimekuja umenifukuza. Akasema hapana, sijakuona. Akamletea ile picha ya yule mtu alivyokurupuka, akamuona na jinsi alivyogombana naye. Akamwambia, umenifukuza kwenye nyumba yako, hivyo sitarudi na mpaka utakufa bila kuniona. Na akumaliza wiki katika uzee wake akawa amefariki. Akumaliza wiki akafariki. Bwana aliondoka. Maana yangu ni nini? Tunapokuwa kwenye viwango vya kumtafuta Mungu, turuhusu akili za rohoni zifanye kazi. Kuna mtu anamtafuta Mungu lakini kwenye mali zake ni baili, hataki vitu vyake vitoke. Sasa kuna mtu leo unataka kumtafuta Mungu lakini ajira yako. Tuna kongamano, nauli. Tuna usafi kanisani, leo najisikia mchovu, siwezi kwenda. Kumbe hiyo siku ya mnyong'onyeo ndio Bwana ameanza kukutembelea nyumbani. Unajisikia umelegea, hutaki kwenda kupanda daradara. Ndio muda Mungu ameanza na we nyumbani, anataka akamalize na we kanisani. Alafu mlegeo wa mwili unakuzuilia nyumbani. Unapiga simu kwa wapendwa, unampigia shemasi, leo siko vizuri. Ndio siku mmepishana na Bwana. Umaskini unaendelea siku kwa siku mpaka unazeekea kanisani na unafia kanisani. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Mungu atafutu hivyo. Ninamwaza sana hata Margaret anavokuwa. Anatoka Pugu anapanda gari ngapi? Yupo. Umbali ule yupo. Anakuja tu. Anakuja tu anakaa. Ibada zote amekuwa alama ya madhabahu. Unawaza wazee hawa. Unamwaza huyu, nauli hizo anatoa wapi? Ana shilingi ngapi? Vipi zikipigiwa hesabu kwenye ufalme wa Mungu hizo gharama anazotoa? Unaiona kansa hapo baada ya miaka yake 30 ijayo? Sio kwamba kansa itakuwa imeshafidiwa na hizo gharama. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Msipime Bwana kwa kiwango. Leo hata ukikutana na Margaret amekujibu vibaya, ukamuona Margaret kama hafai, ukamuona pengine, sikiliza, uangalie ule moyo usio na malipo unaomleta nyumbani mwa Bwana. Madhaifu yake mengine yawe ya kawaida. Mnisikilize watu wa Mungu. Ninawaeleza kama mtume. Nawaeleza kama aposto. Kuna level tukifika kwenye imani, kuna watu tuwaache. Nilikuwa naongea na mume wa Sala, aina ya dawa ambazo Sala anatumia, bila kujali Bwana amefanya hajafanya. Mpaka nikasikia nafsi yangu inasema niseme na Mungu juu ya afya ya Sala. Kuna mtu unaweza ukawa wewe umebarikiwa kila kitu, lakini bado Mungu unamtafuta kwa mashaka. Kuna watu leo utafikiri pengine wamekosa kazi ndio maana wanakuja kwa Bwana. Hapana. Kuna mtu ana kazi. Nilikuwa namwambia jana Princess wakati tuko redioni, nikamuuliza, hebu jaribu kuupima moyo wa Mungu. Ukiangalia pale barabarani nina gari ngapi? Nina gari ngapi ukiziangalia pale? Zina thamani gani? Nina magari ya kifahari sana kwa sababu mimi ni mpenzi wa magari tangu utoto. Yale magari ukiangalia Mzeveda, ukiangalia majengo niliyonunua, nyumba ninazonunua huko kwa maisha yangu binafsi. Alafu leo nina uwezo wa kuingia gari lolote nikaenda Serena Hotel na pesa ninazo, na pesa za aina zote. Nikakaa pale tu kwamba nijionyeshe kwa watu. Lakini kutwa nzima Bwana ananifungia kwenye chumba cha maombi. Vipi hizo mali zingekuja kwako? Tungekupata hivi hivi?
Vijana mjipime, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, waimbaji, jipimeni. Ningekuwa na mali kama hizo za huyo baba, ukihesabu thamani ya yale magari, ukihesabu thamani ya yale mashamba, mama anajua Bagamoyo heka ngapi tunamiliki, anajua nyumba ngapi tumenunua. Faza ametoka hapa juzi, tumefanya ununuzi wa jengo pale Mwanza. Mama alinishauri, tulisafiri naye, tuliwaageni hapa, tukatoka kama kimya kimya, tukasafiri na huyu mama. Tulipofika, wakati tunatoka kwenye mlima wetu wa maombi, tumemaliza yale maombi, tunashuka jiwe la kwanza na la pili, kuna nyumba jirani ya ule uwanja wetu wa maombi, mlimani kabisa. Kwenye ule uwanja kuna nyumba imejengwa, ni familia inaishi. Yule mama tunamsalimia kwa sababu ni jirani, tumemaliza maombi, akatusimamisha. Akasema, samahani mtumishi, nimesikia hili eneo mnalofanyia maombi mnataka kujenga kanisa kubwa, sisi tunauza nyumba yetu. Nikamwambia hii ni sehemu tulitenga kwa maombi, sio ya kujenga kanisa, ili tukija tukae hapa kwenye mawe tulale na nini Mwanza. Akasema nauza. Mama na mgeni tuliyekuwa naye wakatangulia mbele kidogo. Nikamwambia, wakasema patana naye huyu mama labda ataona aibu. Wakatangulia kunisubiri hatua 10. Nikapatana na yule mama. Nikarudi nikamwambia bei aliyosema siwezi kununua. Nimekuja Dar es Salaam, nimefika, wananipigia simu yeye na mmewe kila siku kila siku. Nikamwambia mimi ule uwezo wa pesa mliosema siwezi. Wakasema basi sisi utuambie wewe. Nikamuuliza mama, pale eti tunaweza kupanunua kwa bei gani ulipo? Akasema sasa bahati mbaya tukuingia ndani. Nikamwambia ijaji nyumba kwa nje, kikubwa ni ule uwanja ulioungana na sisi. Akasema ni kiasi fulani. Nikampigia huyu faza, nimemwona alikuja amekaa hapo, huyu producer wetu wa nani. Nikamwambia faza, kimbia kafanye mkataba na wale watu, wamekubaliana bei yangu, tukapanunua pale. Si mnanielewa? Nikamwambia mama, hii ni eneo special kwa maombi, na hiyo nyumba ndio itakuwa ya maombi, watu wakinyeshewa mvua wakitoka kwenye jiwe, kwenye mawe pale maombi, wanaingia kwenye nyumba hii. Hatutaweka mpangaji. Tumenunua ile nyumba, mimi sipo. Na hivi juzi nimesafiri kwenda migodini, hata sijapita kule kuangalia, na tulikuwa naye huyo faza. Sijaenda kuona, tumenunua tunapamiliki pale. Sasa pointi yangu ni hii. Mungu akikubariki uongeze spidi zaidi kwake. Sio akubariki uwe bize. Akikubariki uongeze bidii. Ndio hicho kitu nitafundisha kwenye baraka za kuonekana. Lakini mzee Raymond, Mungu akianza kukushushia hapo 500,000 600 mfukoni, ukaanza kupigiwa na wapambe wako wa Kariakoo muda wa ibada, na unajua kabisa leo sina biashara na mtu, leo ni siku yangu ya ibada, mtu anakuita, kwa sababu shetani huwa anainua watu ili akuchonganishe na Mungu. Anakupigia mtu muhimu sana, leo ni siku ya ibada, jamaa naenda, anakuambia njoo mara moja, kuna dili. Hujajua ni dili ya bei gani, unaacha kuja ibadani, unaenda kule. Kumbe hapo hapo umempa Mungu nini? Kikumbo. Zile baraka zilizokuwa zimeanza. Wewe unafikiri hao watu wote walioharibikiwa, unafikiri hawakuanza na Mungu? Wengi walianza na Mungu. Mimi nilimwambia mke wangu, wewe unajua sasa hivi kwa nini Mungu amekufungia ndani? Sio kwa sababu ya kumpoteza binti. Sasa hivi ndio unatengenezwa. Pengine kulikuwa kuna utoto mwingi kwenye akili. Pengine muda fulani ningekushauri jambo ungekataa. Ningekushauri hiki ungekataa, lakini huu muda umefungiwa ndani. Leo angalia, kama sio Mungu. Anaongea na watu wametoka Bukoba, wamejilipia nauli, wamepanda basi, ni watumishi wa Mungu, wamekuja toka Bukoba, wamelala madhabahuni, wamekuja kwa ajili yake. Sijui unanielewa vizuri. Ni muda gani? Muda wa matengenezo. Vipi angekuwa mguu na njia Kariakoo, huyo Sinza amepita hivi, anajionyesha hivi. Unajua kuna muda wa watu na kuna muda wa Mungu. Mungu akikuweka chini, kaa chini, zungumza naye, panga naye mambo, ataondoa aibu ya maisha yako. Miaka 3, 4, 5 unayopoteza kwa Bwana haipotei. Biblia inasema yeye atarudisha hata umri wako. Ameongelea mpaka muda ulioliwa na nzige na madumadu. Kwa hiyo huu muda mnaokuja hapa, inawezekana Justa anakuja hana hata 100 na kanisa halimpi chochote, lakini ndio wakati ambao Mungu anamuandaa. Na pengine kupitia wewe anafuta makosa ya wazazi wako. Biblia inasema wazazi wetu walitenda dhambi, sisi tunayaishi maovu yao. Ndio maana utagundua pengine umaskini unaokusumbua ulianza na wazazi.
Leo wewe kuutoka ule umaskini lazima uwe umepigana kwa msuli mkubwa. Ni rahisi mzee Mveda kuona baba yangu yuko amekaa sasa hivi anaagiza kahawa, amekunja nne, anajivunia uzao, amekaa ametulia gorofani. Ni rahisi, lakini shughuli yake ni pevu. Utapambana sana kwenye maisha ya kawaida, lakini kwa Mungu haupambani. Ni muda wako na neno ndio upambanaji wenyewe. Msifeli kwa Mungu. Ukifeli kwa Mungu umefeli duniani. Juzi nilikuwa namhurumia yule kijana, alikuwa anafanya kazi nzuri tu, ni mtu ambaye Mungu amempa neema. Mama akamwambia uje na Jumanne, uje na Alhamisi. Alivyoinuka nikamwambia mama, kwa nini unawaforce watu na Jumanne waje? Huyu kijana anatoka mbali Kibaha, halafu ameachishwa kazi ni muda mrefu tangu mwaka jana. Una uhakika na nauli? Aje tu, aje tu. Nikamwambia mwambie hawa anakuja hata Alhamisi na Jumapili, umpunguzie usumbufu. Lakini namaliza kusema hivyo, baadaye nafsi yangu inaniambia ikiwa ndio muda Mungu anamuita kuwepo madhabahuni kila wakati ili amtengeneze, halafu amuinulie mali alizoziandaa, wewe na wewe utachangia kumzuia. Nikanyamaza kimya. Halo, halo, Bwana asifiwe. Hapana rafiki kama Yesu peke.
Yu pekee.